Kipaji chako kinaweza kuwa ajira yako. Pamoja na kutambua kuwa kuna wasanii wa muziki, sanaa za mikono, sanaa za maonyesho, ubunifu wa mavazi, uana mitindo na vipaji mbalimbali. Naomba mvitumie vipaji vyenu kwa maendeleo yenu na taifa kwa ujumla. Licha ya kutambua kuwa kuna vijana hapa
Wanashindana
katika kipengele cha miradi bora, basi miradi hiyo isibakie kuwa miradi ya kwenye makaratasi, bali ifanywe miradi hiyo kwa maendeleo ya taifa. Katika kuona vijana wetu wa Kitanzania wanapiga hatua, nizidi kuwaomba sana waandaaji wana mitindo kama haya pamoja na wadau wote kuendelea kuwasaidia vijana wetu katika nyanja mbalimbali, hasa katika vipaji vyao walivyo navyo, kwani ni sehemu mojawapo ya kutengeneza ajira. Lakini natambua sana uandaaji wa tuzo hizi haukuwa rahisi, kwani mmekumbana na changamoto mbalimbali, lakini hamkusita wala kukatishwa tamaa. Mliongeza nguvu na kuhakikisha kuwa tuzo hizi zinafanyika. Lakini kubwa zaidi, naomba haki itendeke. Misingi ya haki isipozingatiwa, tuzo hizi zitaonekana ni uwizi na uhuni. Hivyo nizidi kuwatia moyo kuwa tuko pamoja na tutazidi kuwa muda na wakati wowote. Njooni kwa lengo la kujadili mambo mbalimbali ya maendeleo ya vijana wetu. Mwisho kabisa, naishukuru kamati iliyoandaa tuzo hizi na pia kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya utoaji wa tuzo za UDOM Awards 2021. Lakini nimshukuru sana ndugu yangu Alexander Nikitas kwa kuwasaidia vijana kupitia tasnia ya urembo na mitindo pamoja na uongozi wa Morena Hoteli kwa udhamini na maandalizi ya utoaji wa tuzo hizi. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.